Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa leo kwa sababu ya kesi ambayo nimefunguliwa na mtu anayeitwa Bwana Harbinder Singh Sethi kuwa nimemkashifu na kumshushia heshima mbele ya jamii kwa vile eti nimezungumzia sakata la IPTL, na ameomba mahakama mbali na mambo mengine nimlipe mabilioni ya fedha. Tuhuma hizo za Bwana Sethi kwanza si za kweli, kwa sababu sijamkashifu na wala kumshushia heshima. Lakini mimi nampongeza sana na kumshukuru kwa ujasiri wake wa kunishtaki, kwa sababu kesi hii itatoa fursa ya kumaliza jambo hili linaloweka wingu kwa muda mrefu sana katika taifa letu. Lakini pia kesi hii itanipa nafasi ya kuweka ukweli wote wazi na mwisho kuufukia kabisa huu mzoga unaoitwa sakata la IPTL. Binafsi sikatai kuandika maneno ambayo Bwana Sethi ananituhumu nayo kwamba nimemkashifu. Maneno hayo niliyaandika na kuchapishwa katika akaunti yangu ya X, zamani Twitter, na maneno yale yanaakisi picha halisi na yenye ukweli wa jambo zima hili la IPTL. Pili, maneno haya mimi niliyaongea kwa nia njema kabisa ya kutaka kupata ufumbuzi wa sakata hili. Na tatu, maneno yale nimeyasema kwa vile mimi nilibahatika kuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya hesabu za serikali PAC iliyoshughulikia sakata la IPTL, kama mnakumbuka wakati ule maarufu kama sakata la escrow. Hivyo nilitumia privilege hiyo kuwaeleza Watanzania wenzangu ukweli wa jambo hili. Narudia kusema ni kweli maneno yale niliyoyachapisha kwenye ukurasa wangu wa X ni ya kweli na niliyasema kwa nia njema, kwa nafasi yangu kama kiongozi, kwa sababu ninaufahamu ukweli wa jambo hili na ni wajibu wangu kama raia kulinda rasilimali za taifa dhidi ya njama zozote zile za kupora rasilimali hizo kwa kisingizio cha uwekezaji. Sasa mimi nitakwenda mahakamani na namwambia Bwana Sethi tukutane mahakamani, na nitajibu madai dhidi yangu na kuitumia kama fursa nafasi hiyo adhimu kabisa kueleza ukweli wa kadhia hii kwamba moja, taarifa zote nilizochapisha katika ukurasa wangu wa X ni sahihi na ni tafsiri ya kesi mbalimbali zilizoamuliwa na Mahakama Kuu, Mahakama ya Rufani pamoja na mahakama na mabaraza ya kimataifa juu ya umiliki na uhalali wa IPTL. Na hapa nina kesi zote hizo, maamuzi yote yaliyoamuliwa na mahakama zote nilizotaja, Mahakama ya Rufani, Mahakama Kuu na mabaraza ya usuluhishi ya kimataifa ICSID, maamuzi mbalimbali, na nilichokiandika kinaakisi yale ambayo yote yamo kwenye kesi hizi ambazo naonyesha hapo. IPTL ilianzishwa mwaka 1995 ikiwa na wanahisa wawili, kampuni ya Malaysia ya Mecma ikiwa na hisa 7 ambayo ni asilimia 70, na kampuni ya VIP Engineering ikiwa na hisa 3, yani asilimia 30.
Na mara tu baada ya kuanzishwa, wanahisa wenyewe walianza kugombana, kwa maana ya VIP ilikwenda mahakamani na kutaka IPTL ifutwe, iwe Kiingereza wanasema liquidated, kutokana na mgogoro miongoni mwao. Baada ya vita ya muda mrefu, VIP liliondoa shauri hilo mahakamani kutokana na makubaliano ya baadaye na kampuni ya Pan African Power baada ya kutambulishwa kwa VIP kwamba ilikwisha nunua hisa za ile kampuni ya Malaysia ya Mecma. Mahakama Kuu ya Tanzania kupitia kwa Jaji Utamwa ambaye hivi sasa ni marehemu ilikubali ombi hilo la PAP, la Pan Africa Power, na kuipatia PAP uendeshaji wa masuala yote ya IPTL ikiwemo zile fedha zilizokuwa kwenye akaunti ya escrow zaidi ya dola za Kimarekani milioni 148. Na PAP ikatumia amri hiyo ya mahakama kujisajili BRELA na pia ikaweza kugawa hisa za ziada kwa makampuni mawili, High Tide Trade na Eurasia Holdings Limited, zote zikigaiwa hisa moja moja. Na hapo ndio Bwana Sethi akawa mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya IPTL pamoja na wakurugenzi wenza ambao ni Manraj Singh Baria pamoja na Magesh Varan Subramanian. Kwa kifupi sana, hivi ndivyo ambavyo Sethi aliingia IPTL. Kwa Sethi aliingia IPTL kupitia amri ya Jaji Utamwa, na hili ni muhimu sana wanahabari na Watanzania kwa ujumla waweze kulikumbuka, kuliweka in the back of their mind. Sethi aliingia IPTL kupitia amri ya Mahakama Kuu ya Jaji Utamwa, na baadaye tutaona hiyo amri ilikuwaje, hatua gani zilikuja kuchukuliwa dhidi yake. Nne, kampuni ya Sethi hiyo ya PAP haikuwahi kununua hisa 7 za Mecma walizokuwa wanazimiliki katika IPTL. Badala yake Sethi anadai kununua hizo hisa 7 za Mecma kupitia kampuni ya Piperlink ya huko British Virgin Islands. Madai haya yanapingwa vikali na benki ya Standard Chartered Bank ambayo inadai kuwa yenyewe ndio yenye umiliki wa hizo hisa 7. Na benki hii ndio iliyorithi hisa za Mecma katika IPTL, na kutokana na ukopeshaji ambao ulitokea huko Malaysia ambako shughuli nzima ilianzia huko Malaysia. Sasa kuna maswali kadhaa yanajitokeza, ikiwemo, na tuliauliza bungeni haya maswali, kwamba iweje IPTL inunue hisa za kampuni ambayo haikuwa inazimiliki. Na jambo hili tulilimaliza. CAG Mzee Uto wakati ule akamwachia Profesa Asad, walilimaliza kwamba hapakuwa na hayo manunuzi. PAC kwenye uchunguzi wake ilimaliza kwamba hapakuwa na hayo manunuzi. Kwa hiyo kimsingi kulikuwa kuna utapeli kutoka kwa hiyo kampuni inaitwa PAP kuja kuichukua hiyo IPTL, na kwa bahati mbaya sana Mahakama Kuu ya Tanzania ikaingizwa mkenge kwenye huo utapeli na yenyewe ikabariki, na ndio maana hisa za Mecma zikawa zimechukuliwa na hiyo kampuni ya PAP. Sasa kuna kesi mbalimbali ambazo hao Standard Chartered Bank walifungua, wakashinda, wakapewa riwadi mbalimbali, wakashinda. Kwa ni jambo ambalo katika msingi wa kisheria lilimalizwa na likamalizwa zaidi mwaka 2021 ambapo Mahakama ya Rufani Tanzania, ambayo ndo mahakama ya juu kabisa katika nchi yetu, ilitengua yale maamuzi ya Jaji Utamwa. Kumbukeni kwamba Jaji Utamwa ndo aliyowapa PAP, alimpa huyo Sethi mamlaka ya kuimiliki IPTL na kuchota fedha zilizokuwa Benki Kuu. Mwaka 2021, miaka 7 baadaye, Mahakama ya rufani ikayatengua yale maamuzi. Kwa hiyo PAP wakaondolewa kabisa kuwa wamiliki wa IPTL. Na hivyo, na ndicho nilichokisema kwenye akaunti yangu ya Twitter, PAP haina umiliki uhalali wowote wa kisheria kuwa mwanahisa wa IPTL. Na sisemi mimi, ni maamuzi ya mahakama ya rufani ambayo ninayo hapa. Ninayo hapa. Mahakama ya rufani ilishalimaliza hili jambo. Ilichopaswa kufanyika ni, Kiingereza wanasema enforcement, wanasheria sijui Kiswahili chake ni nini, kwamba maamuzi haya ya mahakama ya rufani yatekelezwe. Kinachotia hasira kwa sisi tunalolijua jambo hili ni kigugumizi cha watawala kutekeleza maamuzi ya muhimili wa mahakama, mahakama ya juu kabisa nchi yetu. Hichi kigugumizi kinatoka wapi? Sababu mahakama ya rufani imekwisha amua, hakuna mtu aliyekwenda maana ndio mahakama ya mwisho kabisa. Watawala wanapata kigugumizi gani kumalizana na hili jambo na kufukia huu mzoga na kuiokoa nchi na hasara ambazo mzoga huu umesababisha? Hivi hapa tunapozungumza kuna maamuzi mawili ya mahakama za usuluhishi za kimataifa, yote nimeyaweka kwenye faili hili, ambapo ukijumlisha madai ambayo nchi yetu inadaiwa bila sababu zozote zile ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 350, kwa sababu tu tunavuta miguu kutekeleza mambo ambayo tayari yameshaamuliwa na mahakama. Na juzi mlisikia mahakama CAG alieleza hili jambo. Ukisoma taarifa ya CAG, kile kitabu cha mashirika ya umma, kuna kurasa mbili zinaelezea jambo hili tu. Sasa kigugumizi kinatoka wapi kiasi cha mtu kupata mpaka kiburi cha kwenda kushtaki watu kwa kusema ukweli kuhusu mambo haya ambayo yanatokea? Sasa ndugu wanahabari, na hii taarifa mtaipata yote kama ilivyo. Nimewaorodheshea kesi zote ambazo zimefanyiwa maamuzi, kuanzia hizo kesi za mahakama ya rufani, mahakama kuu, kesi hizo za Standard Chartered ambazo wamekuwa wakishtaki serikali yetu. Kuna kesi ambayo Standard Chartered wameambiwa sisi tuwalipe dola milioni 185. Kuna kesi ambayo inatakiwa tuwalipe Standard Chartered dola milioni 168. Na hizi fedha zote ni fedha za walipa kodi. Inabidi serikali ikae ijadiliane namna gani ya kumalizana. Lakini hapo hapo huyu mtu wakati anapewa fedha za escrow alisign kitu kinachoitwa indemnity, na ninayo hapa, kwamba madai yoyote yakitokea dhidi ya serikali baada ya yeye kuwa amechukua fedha za escrow, madai yale yeye atayalipa. Indemnity hii hapa amesaini yeye. Tumedaiwa na Standard Chartered dola milioni 145, dola milioni 185. Yeye anadai, anataka hela, anataka alipwe zaidi, kwamba ameshageuza nchi yetu ni eneo la kuchota tu hela, na Watanzania sio mazwazwa. Na ni vema niseme clearly, mtu yoyote serikalini, yoyote yule au nje ya serikali, Ambaye kwa namna yoyote ile anasaidia au yupo kwenye mpango wa kuchota fedha za umma ili kumpatia bwana huyu, ataanguka na bwana huyu. Katika historia ya IPTL toka wameanza, hajawahi kupona mtu. Mtu yoyote ambaye amejihusisha na IPTL toka mwaka 1995, awe ni waziri, awe ni katibu mkuu, awe ni nani, hawajawahi kupona. Kwa watu wajiepushe na hili jambo. Taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu serikali ukurasa wa 35 na ukurasa wa 36 unaeleza kwamba yeye anaidai TANESCO bilioni 211. TANESCO amesema hapana, kimsingi sisi ndio tunamdai yeye, kwa sababu katika makubaliano yake yeye na DPP ambayo ninayo hapa, yeye anatakiwa kuilipa TANESCO, makubaliano yake hapa, anatakiwa kurudisha fedha za escrow dola milioni 148. Kwa hata ukichukua hizo hela anazoidai TANESCO anavyodai yeye na hela ambayo yeye anatakiwa kuilipa TANESCO, inabakia yeye bado anadaiwa, kwa sababu yeye anasema anadai dola shilingi bilioni 211. Yeye kwa mujibu wa makubaliano ya kisheria yaliyosajiliwa mahakamani anatakiwa kuilipa TANESCO zaidi ya shilingi bilioni 400. Kwa bilioni 400 toa bilioni 211, obviously yeye ndio anaidaiwa. Sasa na hivyo ndio vitu ambavyo sisi tumevizungumza na tuna nyaraka zote. Hakuna kitu ambacho hatuna. Ndio maana nimefurahi sana kwamba hii kesi inakwenda mahakamani, kwa sababu tutatumia mahakama kueleza ukweli, kuanika ukweli wote. Nimefurahishwa sana na kumpongeza sana huyu bwana kwa ujasiri wake wa kwenda mahakamani, kwa sababu huko ndiko ambako tutapata nafasi kama Watanzania kuliweka jambo hili wazi na kuhakikisha kwamba tunauzika umzoga moja kwa moja. Kwa hiyo tutakutana naye mahakamani. Jambo lingine ambalo linashangaza ni kwamba kwanza haya yote ambayo nimeeleza ndio ambayo niliandika kwenye akaunti yangu ya Twitter na ambayo yalikuwa yanarejea taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kama jinsi ambavyo nimewaonyesha hapa. Yanakuwaje ni kumkashifu? Inakuwaje? Yaani kuweka ukweli wazi inakuwaje kuwa ni kashfa? Na kweli tumefikia kiwango ambacho nchi yetu inaweza ikachezewa na mtu mmoja anavyotaka. Sasa wengine wanaweza kukubali, mimi sitakubali hilo. Na tutahakikisha kwamba tunakwenda mahakamani na tutaliweka hili jambo sawa sawa.